Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad nabii rumi wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, ndugu yangu, kwa yule mwenye ndugu, mwenye mke, mwenye mume, mwenye rafiki, mwenye mtoto ana tabia mbaya kama ulevi, umalaya, ufitinishaji, uongo, hapendi shule sijui na huko, au unakushangaa mume mpigaji, mume ana karibu hivi, mke mtembea ovyo, mke bara mabara. Wewe unaona ile tabia kweli ni mbaya, basi njia zipo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, unaweza ukafanya na mambo mengine yakaenda kuwa mazuri. Njia yenyewe kwanza, huyu mtu atakiwa umeweze kumshauri na ujue hata jinsi gani ya kumuongopea, sababu unaweza kumwambia bwana, chukua hii dawa kinga, hii dawa ya kufanya hivi au dawa hii ya kufanya hivi vile, lazima umuongopee. Utachukua zafarani yako uandike aya 16 mpaka aya 18 katika surati Nur, aya 16 mpaka aya 18, hii sura 24 katika mpango wa msahafu. Uiandike tu zile aya, Bismillahirrahmanirrahim, unaandika pale, unaandika aya ya kwanza, unaandika ya pili mpaka zile ya tatu, kwa sababu 16, 17 na 18 unaziandika zile. Baada ya kuziandika zile aya zote, utaziweka kwenye maji ya mvua. Baada ya hapo, zisomee hizo hizo aya mara saba. Sawa sawa, eh? Zisomee tu hizo aya mara saba. Yule mgonjwa wako sasa, baada ya kuitoa ile umeshaisomea, mpe anywe. Mwambie bwana, kama unaona mtoto wako ana tabia ambayo usimuelewi, au mume wako ana tabia ambazo wewe umuelewi, au mtoto ana au ndugu, sasa kama ndugu walevi, wafitinishaji, waongo, piga na ovyo, mtoto haelewi, kila ukimwelekeza hivi unasema basi mtoto ashakuwa na mtihani. Wengine wanasema mtoto wangu mimi amenishinda. Amekushindwa wewe, lakini kwa Mwenyezi Mungu yeye ni khairul khalaik, ni mbora mwenye kuumba. Atakuumbia huyo na tabia zake zitakwenda kuwa vizuri. Kwa hiyo ndipo pale unapoona ana mtihani wowote, basi una uwezo wa kumtengeneza na mambo yakakaa vizuri bila shaka yeyote. Kumbuka hii ni Nadu Online TV na mimi ni Mwalimu Ibuka. Na kwa wewe mwenye kuhitaji vitabu mbalimbali, lakini kwa una maoni, una swali, una ushauri, namba zangu za simu unazoziona hapa ndio namba sahihi kwa mwenye matatizo yoyote, ama mwenye ushauri, mwenye sadaka, mwenye nini. Lakini najua watu wengi tunajifunza mambo mengi na mengi sasa tumeyafahamu kupitia Nadu Online TV. Ni wakati wako sasa hivi hata kusema alhamdulillah, hata kusema asante, kutoa hata sadaka yako, sababu mambo mengi yanafanya tuna nani. Sasa bwana shehe hivi, mbona shehe ana pesa? Mimi sina pesa. Sadaka haihitaji tu wewe mwenye pesa au na nini, no. Sadaka yako ni kitu cha muhimu sana. Kwanza unaonesha ushikamano, unaonesha kuguswa, sababu hata kama ungeenda kwa shehe hivi kweli angekufundisha mada zaidi ya 100. Lakini angalia Nadu Online TV, mada kibao, masomo makubwa yenye siri mbalimbali yanafundishwa bila kufichwa. Nimekwambia hapo, chukua zafarani, andika we mwenyewe. Tena ukiandika kwenye chombo kama vile sahani ni vizuri kabisa. Andika aya ya 16, aya ya 17 na aya ya 18 katika surati Nur. So sawa, eh? Ukimaliza hiyo aya, weka maji mule, tena maji ya mvua. Nimezungumza kabisa. Isomee aya hizo hizo mara saba. Ukishamaliza kusomea, mpe mtoto wako, ndugu yako, mumeo, mke wako, hanywe kwa muda wa siku 7, asubuhi na usiku. Tena jitahidi sana kumchunga. Jitahidi sana kumchunga, anywe asubuhi na usiku, asubuhi na usiku. Allah akipenda ndugu yako atakuwa mpole. Unaweza kushangaa jamaa, amemuoa mwanamke mkorofi, mwanamke anakunywa pombe, mwanamke sijui mlevi, sijui mwanamke mfitinishaji, mwanamke ni muongo, anapenda mambo ya muziki, anapenda hivi, anapenda vile, atulii. Kaolewa eti jamani, ametulia. Kweli ndoa inabadilisha watu? Sio ndoa tu ndugu yangu, ziko siri, na wewe ukizijua mambo kama haya utaona mambo yako yanaenda kuwa mazuri. Lakini washauri kwa wale ambao bado hawajapata vitabu vya Mwalimu Ibuka, tuweze kuvipata vitabu hivi kwa 100,000 unavipata vitabu 8, lakini unaweza ukavipata kitabu kimoja kimoja kwa 20,000. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kujua funguo albadili na mambo mengine mbalimbali, unaweza ukavipata bila shaka yoyote. Kama una swali, una ushauri, una maoni, unaweza ukanitafuta mimi mwenyewe inshallah, na ukaweza kuvipata bila shaka, bila tukaweza kusaidiana bila shaka yoyote. Mbagala za Kiemu pale inshallah unaweza kuvipata, lakini kwa wale kwa mbali unaweza kuvipata hata kwa njia ya PDF. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.